J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wa kuweza kufua dafu, kwa sababu kuna namna, yani kuna code lazima uweze kuziona, uwe nazo ndio uweze kufanya vizuri. Leo hii Simba anamtambia Yanga, sio kwa maana ya ubora, Yanga ni bora zaidi ya Simba mara mbili, lakini when it comes kwenye mashindano ya kimataifa lazima utulie. Kwa hiyo Simba anaweza kufanya jambo lolote. Timu yao ya Simba ya msimu huu angekuwa nao Yanga asingefika hata hatua ya makundi. Simba kafika finali. Kwa hiyo ni zaidi ya kuwa na timu ili uweze kufanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa. Kwa nafikiri cha kuangalia kwanza tu ni kuhakikisha kwamba timu zote wajipange, basi walau kwenye michuano ya mwanzo ya hatua ya awali na hatua namba 1 wapite, ili tuingize timu zote kwenye hatua ya makundi.
Kauli ya Engineer Hersi kuhusu usajili wao msimu huu, anadai ya kwamba usajili wao msimu huu ni miongoni mwa sajili bora kwao kwa misimu hii ya karibuni, zaidi ya misimu ya karibuni. Msimu uliopita walicheza mashindano tofauti tofauti, miongoni mwa mashindano ambayo wamechukua mataji ni Toyota Cup, Ngao ya Jamii wamechukua CRDB Bank, wamechukua Ligi Kuu pamoja na michuano ya Muungano. Unadhani ni wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita ambao wanaachwa? Unadhani kuna ukweli ndani ya kauli ya Engineer Hersi ya kwamba usajili wao msimu huu ni bora kuliko msimu uliopita, kwa maana ya usajili wao msimu uliopita ambao umeisha?
Ni kweli, kwa sababu mimi nimepata bahati ya kuweza kujua baadhi ya nyota wanaowachukua na gharama ambazo wanawachukua. Kitu cha kwanza ambacho kitakufanya ujue kwamba ni usajili mkubwa, utaangalia price ambayo imetumika kuweza kuwanunua. Safari hii Yanga hakuna mchezaji ambaye amemchukua chini ya dola 350,000 katika ambao wanawasajili wa kigeni. Maana yake unazungumzia milioni 800, 900 mpaka bilioni. Kwa hiyo unaweza kuona ni quality za namna gani. Lakini pia wamechukua watu ambao kwenye timu zao walikuwa ni mategemeo ambako wanakotokea. Unamzungumzia kuwa ni MVP wa ligi ya nafikiri ni ya ametokea ligi ya Ivory Coast, ndio? Unamzungumzia huyu mwingine amemchukua anaitwa Musa Bola Kante. Unapozungumzia Sfaxien ndio kiungo tegemeo wa timu. Sawa eh? Kwa hiyo wamechukua, unamzungumzia Dumbia anafanya vizuri kutoka barani Ulaya anakuja huku kucheza Afrika sasa hizi. Bado kama kwa muda mrefu. Sawa? Unamzungumzia Faisal Salum, unajua anachokifanya kule Azam. Unamzungumzia Mohamed Hussein, ni mtu ambaye tunaona ambacho anafanya Simba. Kwa hiyo wamechukua qualities ambazo zina experience ambao walikuwa ni tegemeo kwa timu zao, kwa hiyo wanakuja kuendeleza pale ambako wengine walikuwa wameishia.
Young Africans msimu uliopita walikuwa na washambuliaji kama sikosei watatu. Miongoni mwao ni Prince Dube alimaliza na magoli 13 kwenye ligi. Clement Mzize alimaliza na magoli 14, lakini alikuwepo pia Kennedy Musonda. Anahusishwa Young Africans kumsajili Jonathan Sowah. Unadhani ana penetrate moja kwa moja kwenye kikosi ama kuna upinzani anaenda kupata ndani ya Young Africans?
Mara ya kwanza nilizungumzia kwamba alikuwa na dili na Yanga, lakini leo nikwambie tu haipo kwenye mpango na Yanga kwa saizi. Yanga walibadilisha mind. Kwa sidhani kama watakwenda kumchukua tena Sowah. Kwa biashara ya Sowah na Yanga ni kama inakwenda kwenye kufa. Ilikuwepo, ikafika hatua wakafanya maamuzi wakaona sio chaguo sahihi. Kwa hiyo sitegemei kumuona Sowah akiwa kwenye klabu ya Yanga. Na siku zote waga nikizungumza ndivyo ilivyokwenda kutokea.
Lakini Young Africans hawahitaji mshambuliaji kwa maana ya Dube na Mzize wanawatosha, kwa maana wameshamwacha tayari Kennedy Musonda. Unadhani hawahitaji mshambuliaji wa aina ya Jonathan Sowah
Anakuja mshambuliaji mwingine.
ambaye ni
Tumwache kwanza. Anakuja mwingine mkubwa, lakini tumwache kwanza. Anakuja mshambuliaji mmoja, anakuja na beki mmoja wakati.
hao ambao wanahusishwa? Unadhani Dube msimu uliopita ndo miongoni mwa washambuliaji ambao wamecheza kwa muda mwingi sana kwenye eneo la namba 9. Clement Mzize alicheza lakini hakuwa anacheza kwenye eneo la ushambuliaji. Unadhani huyu anayekuja anaweza kwenda kumtoa Dube kwenye kikosi au anaenda kuongeza tu upinzani ndani ya kikosi cha Young Africans?
Anakwenda kuongeza option. Lakini pia nafikiri system yao wanakwenda kubadilisha kidogo. Yanga alikuwa anatumia mfumo wa 4-2-3-1. Lakini kwa mwalimu anayekuja na waona ukienda kutumia 4-3-3 most of the time. Kwa hiyo itamlazimu pale mbele awe na washambuliaji watatu na viungo washambuliaji watatu na safu ya ulinzi. Kwa hiyo nategemea kuweza kumuona Dube, Mzize na mshambuliaji anayekuja wakiwa kwenye mstari mmoja wa kushambulia.
Nafasi ya Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na kina Khalid Aucho, kama hiyo sajili itakamilika, na umesema wanaweza kuwa na washambuliaji watatu, nafasi yao ni ipi? Kwa sababu kwenye huo mfumo wa 4-2-3-1 kwenye wale wachezaji watatu unamuona Clement Mzize sometime alikuwa anaonekana Pacome Zouzoua na Clatous Chama kwenye hizo nafasi alikuwa anacheza, Max Nzengeli, Aziz Ki kabla hajaondoka naye alikuwa anacheza kwenye hiyo nafasi. Lakini kama atasajiliwa huyo mshambuliaji na wakacheza hivyo ambavyo umeelekeza au umesema kwamba wanacheza kwenye mfumo ambao watakuwa na washambuliaji watatu, unaziona wapi nafasi za Max Nzengeli, akina Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Duke Abuya na akina Clement Mzize, nafasi zao pamoja na Pacome Zouzoua?
Nafasi zitakuwepo, ingawaje kuna baadhi ya nyota hapo umewataja wanakwenda kuachwa, lakini sasa kuambia ni nani katika wale waliowataja, kuna nyota wanakwenda kuachwa na watu wengi watashangaa, na listi yao imenifikia, ikiwa tayari nitaitoa.
Clatous Chama kuhusishwa na Azam FC vipi?
Ni kweli anaondoka Yanga,
Anaenda kuongeza nini?
experience alionayo kubwa, njaa ya mafanikio, sawa, uzoefu wa mchuano wa kimataifa na ya ndani, na kwenda kufanya Azam wapate option hasa katika ligi, kwa sababu amekaa kwa muda mrefu, anajua ligi ya Tanzania, anajua namna ya kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo uzoefu wake utakwenda kuwasaidia Azam.
Vipi Simba usajili wao? Najua unaweza ukawa tayari umepata juu ya usajili wa Simba. Nani na nani ambao wanahusishwa kujiunga na Simba au tayari umeshapata taarifa kuhusu wao kujiunga na Simba?
Kuna Nangu yule ya JKT washamsajili, kipa JKT wanaendelea na mazungumzo, lakini pia kwa mchezaji mmoja anaitwa John Bosco walikuwa wanaongea naye, ni nafikiri ni top scorer wa Kameruni, lakini kwa bahati mbaya zaidi Yanga nao wameingilia kati, na siku zote Yanga wakiingilia kati Simba anakuwa na hali mbaya. Kwa hiyo hizo ni sajili ambazo walikuwa wanazipambania kwa sasa hivi.
Wilson Nangu umesema Yakub Suleiman golikipa wa JKT pamoja na John Bosco, lakini ameondoka Fabrice Ngoma. Nani ambaye anahusishwa kwenye hiyo nafasi yake au tayari inasemekana ambaye anasajiliwa kwenye nafasi yake?
Changamoto moja ya Simba ni kwamba wanawasiliana sana. Hiyo ndio changamoto moja ya Simba. Alafu wanawasiliana watu wengi. Sio, unanielewa? Yaani huyu anawasiliana, huyu anawasiliana, anawasiliana. Kwa hiyo unaweza kukuta yaani inakuwa ni miruzi mingi. Kwa hiyo tukianza kutajia watu wanaohitaji wanaweza kufika 20, lakini mwisho wa siku kwa wote wamewakosa, wamechukua wenzao. Kwa hiyo sasa siwezi kujua kwa sababu wako wengi, yaani wako wengi sana. Ujue hii huku Yanga ukiongea na wakala mmoja wawili akishakwambia ndio hivyo hivyo. Kwa sababu zinakwenda kwa engineer. Simba mtu anaweza akapitia huku akapitia huku, wewe inakuwa ni ngumu sana, lakini of course wanapambana kupata sajili nzuri. Na unaona mchezaji mmoja yupo nafikiri kwenye ligi ya Ghana wanamhitaji, ni kiungo. Pia kwa mchezaji mmoja anatokea ASEC walikuwa nao wanamhitaji beki wa kati, wakamleta mpaka hapa akachukuliwa akaondoka. Sasa wamehamia kwa kiungo tena wa Medeama. Kwa hiyo wanahangaika, lakini bado hakuja kuwa na seriousness. Hata unapokuwa unaongea na mawakala, yani wanapeleka tu hapo wanatulia, wanaendelea kusikilizia. Kwa hiyo ni ngumu, lakini ukifika wakati nafikiri tutawataarifu.
Kwa siku za karibuni nimesikia moja ya watu ambao nao wanahusishwa kujiunga na Simba ni Higino Kapitango, nyota wa Bravos do Maquis ya Angola. Naye ni kiungo wa ulinzi ama kiungo ambaye anacheza kwenye nafasi ya Fabrice Ngoma. Unadhani ni mbadala sahihi wa Fabrice Ngoma ama kuna kitu kitapungua kutoka kwa Fabrice Ngoma kuja kwa Higino Kapitango?
Kama kweli ikiwa hivyo, na mimi nilisikia miongoni mwa wachezaji yao na wakimpata itakuwa ni faida kubwa. Lakini sasa ikitokea tofauti, kama nilivyokuambia, wanawasiliana. Ndio hata mimi jua sipendi kuongea kitu ambacho hakiwezi kutokea wakati mwingine, ndio nakuwa mgumu kusema. Kuna vitu tunavizungumza vingi najua vinakwenda kutokea. Kapitango kwa walimhitaji, lakini wamekuwa na hiyo tabia ya kuhitaji wachezaji, lakini mwisho wa siku wanaishia tu kwenye kuwahitaji na sio kwenye kumaliza. Sawa, na alimbaga mchizi Mox, kuna kuchora alafu kuna kuona ndani. Kwa hiyo wanachora wazao wanaona ndani.
Kutokana na sajili ambazo tayari zimeshatangazwa, bado unaiona Young Africans ikiendelea kuchukua ubingwa misimu ijayo?
Yaani Yanga hata kama asingesajili msimu huu kwa wachezaji wa kimataifa, yaani kwa ligi ya ndani no doubt Yanga wana level nyingine. Huko ndio sasa tuende kuona baada ya kusajili sasa tuangalie sasa itakwenda kwa nini. Kwa sababu kusajili ni kitu kimoja, kuwachocha kuja kuorganize, kuleta ushindani jambo lingine. Kwa hiyo kwa usajili ambao wanaofanya ukienda kama walivyotarajia na mwalimu akaja akaweza kuwaunganisha, tuwaone nusu finali, finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kama itakwenda kama ilivyo tarajia, kwa sababu unaweza ukamchukua mchezaji mzuri kweli akachukua kwa timu yako tofauti, akachelewa kuweza kukliki kwa wakati, akapata majeraha. Kuna vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo nafikiri kwamba ikiwa kama kile ambacho tumekiona kwa wachezaji toka walikotokea kikaja kuwa ni kitu kile kile, nategemea kuiona Yanga ikicheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika msimu unaokuja.
Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika upinzani umezidi sana kuongezeka. Ukiangalia kuna timu zimefufuka njiani hapo, kuna Orlando Pirates, kuna Pyramids ambao ndo mabingwa, bado Al Ahly ameendelea kuwepo, Mamelodi Sundowns ameendelea kuwepo, lakini RS Berkane naye bingwa wa kombe la shirikisho naye pia ameongezeka. Young Africans umesema unamuona kwenye nusu finali. Je, unamuona akitoboa mbele ya vibonde yani mbele ya vigogo gani kati yao hapo? Kuna nafasi ya yeye kutoa competition mbele ya Al Ahly, labda Mamelodi, Esperance, RS Berkane au Pyramids, Orlando? Yani miongoni mwao kuna uwezekano wa Young Africans kutoa upinzani huko kwao hao vigogo ambao wanaweza
Timu pekee ambayo mimi naiogopa mimi sio kwa Yanga tu, kwa timu yoyote ya Tanzania, iko timu moja tu kwa sasa hivi ni National Al Ahly. Yaani timu hiyo ikipangwa timu yoyote ya Tanzania, hamna, omba Mungu. Yaani timu moja tu, sio kwa Yanga tu, hata kwa Simba. Timu pekee ambayo ikipangwa kwa sasa hizi tukofikia ligi yetu na timu hizi kubwa ambazo zimekuwa zina uwezo ni hao tu. Orlando anakaa kwa Yanga vizuri tu. Mama anakaa kwa Yanga vizuri tu, I'm telling you. Hata huyo Pyramids anakaa vizuri tu.
bila shida yoyote, yani wanafungwa.
Take it from me nakwambia. Ila Ahly ikitokea bwana pu ndo robo finali, hapo mbele Mungu.
Shukran sana Dominic Salamba kwa uchambuzi wako bora ambao watazamaji wetu wameusikia kutoka kwako, lakini pia shukrani kwa yote.
Nakushukuru pia, karibu tena.
Asante mtazamaji wa J&R Mtita TV ambaye ulikuwa ukifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikushukuru kwa muda wako, lakini pia usiache kusubscribe, kulike na comment ndani ya channel yetu ya J&R Mtita TV. Uliyekuwa nikishika kipaza simu nyingine ni Arif Abdallah, ukiniita Versatile Player utakuwa uko vyema kabisa, lakini niliyekuwa naye ni Dominic Salamba akitupa madini kutoka kwake. Asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa unafuatilia.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.